Mambo vipi? Ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani. Na kusitu kama huja subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, itakuwa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku na kila saa. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wa channel yetu pendwa habari za michezo na burudani. Na kusitu kama hujasubscribe, basi gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tutakuwa umesubscribe na kugusa notification, yani alama ya kengele. E bana, leo kumetoka habari kutoka shirikisho la mpira barani Afrika, CAF, limetoa orodha ya vilabu vitakavyoshiriki michuano ya African Football League itakayopigwa mwakani nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9, 2025, huku vilabu 24 vikishiriki. Basi leo shirikisho la mpira barani Afrika CAF limetoa ile orodha ya vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki michuano ya African Football League itakayopigwa mwakani nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9, 2025, yani mwakani huku vilabu 24 vikitazamiwa kushiriki michuano hiyo. Kwa upande wa CECAFA utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba, Yanga, Al Hilal na El Merreikh, zote zikiwa zinatokea ukanda huu wa Sudani, hizo Al Hilal, El Merreikh. Kwa upande wa COSAFA utahusisha vilabu vya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro Atletico da Luanda pamoja na Marumo Gallants. Kwa upande wa COSAFA kama nilivyokuambia utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba, Yanga, Al Hilal na El Merreikh. Hizi Al Hilal na El Merreikh zote zikiwa zinatokea nchini Sudani. Kwa ukanda wa COSAFA kama nilivyokuambia, utahusisha vilabu vya Mamelodi Sundowns, hivi ni ukanda wa COSAFA: Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro Atletico da Luanda na Marumo Gallants. Huu ni upande wa COSAFA. Ukanda wa UNFA utatoa timu saba ambazo ni Al Ahly, Wydad Casablanca, CR Berkane, Zamalek, Raja Casablanca, USM Alger, CR Belouizdad pamoja na Esperance da Tunisia. Huu ni ukanda wa UNFA. UNAF utatoa timu kama nilivyokuambia timu saba ambazo ni Al Ahly, Wydad Casablanca, RS Berkane, Zamalek, Raja Casablanca, USM Alger na CR Belouizdad pamoja na pia kuwasahau Esperance ya pale Tunisia. Huu ni ukanda wa UNFA. Ukanda wa UFOA na UNIFAC utatoa jumla ya timu nane ambazo ni TP Mazembe, ASEC Mimosas, Horoya FC, River United, Cotton, huyu Coton de Galua FC, Northbung na AS Vita Club na Enyimba. Ukanda wa UFAO na UNFC utatoa jumla ya timu nane kama nilivyokutajia ambazo ni TP Mazembe, ASEC Mimosas, Horoya FC, River United, Coton de Galua FC, Northim, North pamoja na SC Vita, bila kuwasahau Enyimba International kutoka pale nchini Nigeria. Basi hivi ndizo orodha ya vilabu ambavyo vitachuana ama vitashiriki ile michuano ya African Football League itaopigwa mwakani nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9, 2025, huku vilabu 24 vikitangazwa kushiriki michuano hiyo. Kama nilivyokuambia upande wa COSAFA, huku COSAFA utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba, Yanga, Al Hilal na El Merreikh, zote zikiwa zinatokea Sudani. Hizi Al Hilal na El Merreikh zote hizi za Sudani, na Tanzania ni Simba pamoja na Yanga. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe. Hapo katika neno subscribe pembeni kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo ambazo kila siku na kila saa basi sisi tunadondosha habari humu ndani. Leo tulikuletea orodha ya vilabu ambavyo vitashiriki ile michuano ya African Football League ama shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa orodha ya vilabu ambavyo vitashiriki ile michuano ya African Football League, huku upande wa CECAFA utawakilishwa na timu nne ambazo ni Simba, Yanga, Al Hilal na El Merreikh. Hili Al Hilal na El Merreikh zote hizi za nchini Sudani. Kwa ukanda wa COSAFA, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro da Luanda pamoja na Marumo Gallants, hao pia watahusika ama watawakilisha katika upande huo wa COSAFA. Basi hizi ni habari kutoka pale katika shirikisho la soka barani Afrika CAF kutoa orodha ya vilabu 24 ambao vitashiriki ile michuano ya African Football League itakofanyika mwakani nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 ama tarehe 11 Januari mpaka Februari 9, yani mwezi wa pili tarehe 9 2025. Jumla ya vilabu 24 vitatoana jasho katika kulisaka lile taji la African Football League, michuano hiyo ambayo itachezwa huko nchini Afrika Kusini. Basi hizi ni habari kutoka pale katika shirikisho la mpira wa miguu CAF umetoa orodha ya vilabu 24 ambao vitashiriki ile michuano ya African Football League ambayo itachezwa huko nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9, 2025, huku vilabu 24 vikishiriki michuano hiyo. Kwa upande wa COSAFA huku kwetu, ukanda huu wetu ni kama nilivyokuambia ni vilabu vinne, ikiwepo Simba, Yanga ambao utawakilisha kutoka Tanzania pamoja na Al Hilal ya Sudani pamoja na El Merreikh, zote hizi ni za Sudani. Al Hilal pamoja na El Merreikh zote hizi ni za Sudani. Basi kutoka Tanzania ni Simba pamoja na Yanga. Hii ni upande wa CECAFA, katika upande ule wa CECAFA. Basi hizi ni habari kutoka katika shirikisho la mpira barani African CAF kutoa orodha ya vilabu 24 ambavyo vitakwenda kushiriki ile michuano ya African Football League Januari 11 mpaka Januari 11 mpaka Februari 9, 2025. Kama hujasubscribe basi nakuomba tu ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.